Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu. Mpendwa mtazamaji, naomba nikukaribishe katika channel yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye kulihubiri na kulifundisha neno la Mungu hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, naomba ulipokee neno hili moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku, sawa sawa na maandiko yasemavyo. Somo letu la leo ni mwendelezo katika masomo katika sura ya 4 ya waraka kwa Waebrania, na somo lililopita tuliishia katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 11, mstari uliokuwa unasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha yake. Kwa maana nyingine tulikuwa tunahimizwa tuwe na bidii katika kuingia katika raha ya Mungu. Sasa leo tutataka kuendelea na mstari wa 12 na wa 13 katika sura hii. Nitasoma hii mistari. Mstari wa 12: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali ukataa kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni mistari ya somo letu la leo. Kama nilivyosema awali, tuliishia mstari wa 11 katika somo lililopita, ambao ulikuwa unatuhimiza au linatuasa tuwe na bidii au tufanye bidii katika kuingia katika raha yake. Na raha yake kwa kifupi tulikuwa tumeitafsiri kama wokovu wa Mungu wenye utulivu na msamaha na tumaini kwa sasa na mbinguni tutakapokufa. Kwa hiyo raha yake inaanza hapa unapookoka au unapokata shauri na kujisalimisha kwa Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kwa nini tulitakiwa kuwa na bidii? Mwandishi alisema ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Hapa narudia mfano ule ule wa wana wa Israeli pale jangwani, ambao walishindwa kuamini wakashindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Mstari huo unasema kwamba ikiwa hatufanyi bidii kuingia katika pumziko la Mungu, basi tunakuwa tunafata mfano wa kutotii, mfano wa Israeli jangwani. Waebrania 3:19, ambao ni mstari ambao ingefaa tukae tunaukumbuka. Unasema hivi: na hivyo tuwaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Kutotii ambako kunaelezwa katika mstari wa sura ya 4 mstari wa 11 inazungumzia kutotii kwa sababu ya kutokuamini, kushindwa kuamini. Kwa hiyo kwa maneno mengine mwandishi anasema usiwe kama wao, kwa sababu kushindwa kwao kuamini kuliwazuia kuingia katika pumziko la Mungu. Kushindwa kuamini ni nini? Tuliona katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 2 kwamba ambao ulisema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, ila wao haikuwafaa. Kwa hiyo walichoshindwa kuamini ni habari njema ambayo kwa maneno mengine na ambayo tumeyazuia ni neno la Mungu. Walishindwa kuamini neno la Mungu. Na hili ndio itakuwa somo letu la leo.
Maana pale jangwani walihubiriwa ahadi za Mungu kwamba angewajali na kuwapa ushindi na kuwasamehe na kuwahurumia. Ukitaka unaweza ukasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 mpaka 33. Alitoa ahadi nyingi za kuwasaidia na kuwaongoza mpaka wafike katika nchi aliyowaahidi na wakae mle. Hawakumwamini Mungu, walinungunika katika shida zao na wengine walitaka kurudi Misri badala ya kumfuata Mungu. Huo ndio kutokuamini, au huo ndio uasi unaozungumzwa hapa. Kwa hiyo neno hili katika Waebrania 4:2 imesema neno halikuwafaa kwa sababu hawakuliamini. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Fanya bidii kulisikia neno, habari njema, kuiamini habari njema, kuikumbatia na kuishikilia na kutosheka nayo, ili usije ukaishia kunungunika na kutaka kumwacha Mungu na kurudi Misri ya dhambi. Kwa hiyo somo letu la leo mwelekeo wake ni kwa Wakristo wote ambao wameshaamini lakini wanaweza kushawishika kurudi nyuma. Kwa hiyo baada ya utangulizi mfupi, sasa tuingie katika mstari wa 12 na 13 kuona ni kitu gani mwandishi anataka kutujuza kwa leo kuhusu kuamini na kitu gani ambacho tunapaswa kuamini. Katika mstari wa 12 ambao nitausoma tena, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Katika humu kuna vipengele kadhaa ambavyo tutavipitia kwa haraka. Bahati nzuri vingi vyake ni vitu ambavyo tunafundishwa sana katika makusanyiko yetu kuhusu neno la Mungu. Kwanza mwandishi anasema neno la Mungu li hai. Nafikiri hii iko wazi, tunajua neno la Mungu linaishi, kwa maana lina uwezo wa kuwapa watu au wanadamu uzima wa kiroho. Ni neno la Mungu linalouisha roho yako na kukupa uhai. Kabla hujasikia habari njema, tunasema na ni kweli kwamba ulikuwa umekufa kiroho. Sasa neno la Mungu kwa kulipokea na kuliamini limekufufua ukawa hai. Kwa hiyo tunaweza kusema neno la Mungu liko hai na lina uwezo wa kufanya wewe uwe hai. Na hivyo kwa wale ambao wameisikia neno la Mungu la kweli watauishwa nalo. Ni sauti ya Mungu aliye hai na lina ujumbe kwa watu wa leo kama ilivyokuwa na ujumbe kwa watu wa zamani. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunaona katika mstari wa 12. Cha pili, amesema neno la Mungu lina nguvu. Hii inamaanisha neno lina uwezo wa kufanikisha kazi ndani yetu. Kwa Mungu kusema ni sawa sana kufanya, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo. Mungu aliumba kwa kusema. Kwa hiyo kusema ni sawa sawa na kufanya. Anachosema Mungu kinakuwa kimetekelezwa hakika. Vile vile neno la Mungu linazungumza nasi kuhusu masuala ya kipekee katika maisha yetu. Kwa mfano, kikundi cha watu kinaweza kukaa pamoja kikajifunza au kikasoma neno la Mungu, kikatafakari neno la Mungu, lakini kila mmoja wao akatoka na ujumbe tofauti ambao ni mahususi kwa kusudi lake au ambalo anakuwa amekusudiwa yeye binafsi. Kwa mfano, wanaweza kuwa watu kadhaa, mmoja akatoka pale anatubu na kumwamini Yesu na kuokoka. Kifungu hicho tumesoma. Mwingine anahukumiwa Kuhusu dhambi inayoendelea katika maisha yake, na anaingia kwenye toba na kuanza kutembea katika utakatifu. Mwingine anaweza akahisi au Roho Mtakatifu akamgusa kwa namna ya kwamba anaona ndio wakati mwafaka wa kuingia kwenye huduma mpya, labda alikuwa yuko katikati au alikuwa hajaanza, lakini ile neno likamweleza kwamba wakati ni huu wa kuanza huduma ambayo umekuwa unaombea, ambayo umekuwa unapanga. Na mwingine anaweza akatiwa moyo wa kutumaini na kuvumilia mapito anayoyapitia kwa wakati huo. Kwa hiyo ukamwona mambo ambayo yalikuwa yanamsibu yanamkosesha raha, sasa anayapitia kwa furaha ndani ya Yesu. Kwa hiyo neno hilo hilo lina uwezo sio tu wa kutupa nguvu ya kufanikisha vitu kadhaa, lakini linaweza kila mtu akapata cha kwake kutoka neno tunalolisoma, neno la Mungu. Zaidi ya kufahamishwa cha kufanya, neno la Mungu lina uwezo wa kutugeuza na kutucompel, yani ni kama kutulazimisha tufanye anachotaka Mungu. Na kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kujifunza na kujisalimisha kwa neno la Mungu, maana kuna nguvu isiyo ya kawaida katika ya kutufanya tufanye mapenzi ya Mungu tunapolitafakari na kulisoma neno la Mungu. Paulo anasema hivyo katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, ambaye anasema, sitasoma hapa, lakini kimsingi nasema neno la Mungu litatubadilisha. Kwa hiyo tunaweza kubadilika, tukaweza kupinga roho zilizopo duniani ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, tukawa na huo ujasiri. Tunaweza kukataa uovu na kupenda haki ambayo katika ulimwengu tuliomo au katika shughuli tunazofanya. Tunaweza kuwa na mipango na matakwa yanayoendana na mambo ya mbinguni kwa kujikita kwenye neno la Mungu. Tatu, katika mstari wa 12 mwandishi amesema neno la Mungu ni lenye makali zaidi ya kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Kisu chenye umakali kuwili kiliwakilisha jukumu kwa waamuzi, maana walitakiwa kukata pande zote mbili ili kupata ukweli uko wapi au haki iko wapi. Na kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo huo. Kwa hiyo mwandishi anatumia ishara hii kueleza jinsi neno la Mungu linavyotuchonga katika hukumu ya matendo yetu, mawazo na nia ya mioyo yetu. Kwa hiyo neno la Mungu hapo litakuwa chombo ambacho Bwana atatumia kufanya uchunguzi baada ya kifo cha maisha ya kila mtu, iwe kwenye kiti cha hukumu ya Kristo kwa anayeamini au katika kile kiti kikuu cheupe cha hukumu kwa wale wasioamini. Tutahukumiwa kwa neno la Mungu kulingana na kile linachodai neno. Kwa hukumu ya wasioamini, neno litafichua matendo yao kuwa dhambi na yenye kupingana na neno la Mungu, na kwa hiyo watapata kile wanachostahili ambao ni jehanamu ya milele. Lakini kwa wale, hata kwa waumini, Kristo atatumia neno la Mungu kuweka maisha yetu wazi na kwa hukumu ile ya kutupa mataji mbalimbali ya milele tunayostahili. Kwa hiyo tutapata mataji tunayostahili kufatana na neno la Mungu linavyosema au linavyohitaji. Kitu cha nne ambacho kinaonekana katika mstari wa 12, neno la Mungu linachoma kiasi cha kutenganisha roho na mwili. Mwandishi hapa anazungumza juu ya nguvu za neno za kupambanua nia za mwili wetu na nia za roho zetu. Neno la Mungu linafanya kazi ya kupenya hadi chini kabisa katika maisha yetu na kufunua uso mbaya wa dhambi. Maana watu wengi hutenda dhambi kwa kuwa wamedanganywa na kuanza kuamini uongo. Maana dhambi inajifunika kiasi cha kwamba sio rahisi kwa mtu kuona.
Mpaka utumie neno la Mungu likufunulie au liuondoe kinyago ambacho dhambi imejificha nyuma yake, ndio unaweza ukaona kilichoko. Na yeye ndiye amesema neno la Mungu lina uwezo huo, ni linachoma mpaka kiasi cha kutenganisha roho na mwili. Kwa hiyo na kile ambacho katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 tulijifunza au tuliona kama udanganyifu wa dhambi, kwa sababu dhambi kimsingi imejificha kwenye uongo na kujikita ndani ya mioyo ya watu kama mawazo na nia zinazoonekana kuwa za kweli kabisa, lakini zinaishia kusababisha ugumu wa mioyo na ulaghai ule unaozingira dhambi. Katika hali hiyo, kutokuamini kunakuwa na nguvu. Mtu anaanza kuamini kitu ambacho ni uongo na matokeo yake anajitenga na Mungu aliye hai. Kipengele cha tano ni hitimisho la mwandishi. Sasa katika hii mistari yetu miwili tuliyokuwa ya leo, mwandishi anasema neno linaweza kuhukumu mawazo na nia ya mioyo. Neno lina nguvu katika kufunua ukweli, kwamba litaangazia yale mawazo mema na ya dhambi tuliyoweka mioyoni mwetu, tuliyoweka mioyoni mwetu. Mawazo yote yaliyoko mioyoni mwetu, yawe ni mazuri, yawe ni ya dhambi, neno la Mungu lina uwezo wa kuyafunua. Hata yale mawazo ambayo hatujawahi kuchukua hatua ya kuyatekeleza, bado yatazingatiwa katika hukumu. Kumbuka Yesu kwenye mafundisho yake katika mafundisho ya mlimani, Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na mstari wa 28. Ukisoma pale utaona yale mawazo ambayo yako kichwani mwako ambayo hujayafanyia kazi yanaweza kukupeleka kwenye hukumu. Nafikiri hapo mojawapo ilikuwa anawaambia mwanamume, kama ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani tayari umeshazini naye. Hilo ni wazo ambalo halijachukuliwa hatua, lakini ni dhambi na linahukumiwa. Kwa hiyo neno la Mungu linahukumu mawazo yetu na nia zetu zote, zote mbili, mawazo na nia. Neno la Mungu ni mwamuzi mkamilifu sana. Litafichua sio tu kile tunachokifikiri, bali pia nia yetu ya kuwa na wazo hilo. Kwa nini unaliendelea kuliweka moyoni mwako? Fikiria juu ya hilo wakati ujao wazo la dhambi linapopita kichwani mwako. Ingawa tumesamehewa kutokana na adhabu ya mawazo hayo ya dhambi na dhambi zote kwa ujumla, hayatabaki kufichwa milele. Huwezi kuficha. Neno la Mungu litayafunua. Na kumalizia maoni yake juu ya onyo la pili, mwandishi anasema au anamalizia kwa kusema hakutakuwa na kiumbe, hakuna kiumbe, hakuna pepo, hakuna malaika, hakuna asiyeamini wala muumini ambaye atajificha kutokana na hukumu yake. Kwa hiyo neno la Mungu litahukumu kila kitu. Kila kitu kuhusu maisha yetu kitakuwa wazi na kuwekwa wazi kwa hukumu ya Kristo. Kwa hiyo sasa tumepata ufafanuzi mzuri wa nini kutokuamini. Kutokuamini ni kutokuamini neno la Mungu, ahadi zake na yale yote aliyotuasa tufanye. Na Biblia inaposema kwamba kila kitu maishani mwako kiko wazi, kiko wazi kwake, ina maana upanga wa Mungu mwenyewe utainua kidevu chako na kufanya umwangalie uso kwa uso. Na mpenzi, usiwahi kufikiri kwa dakika moja kwamba utaishi maisha yako jinsi unavyotaka kuishi na kwamba Mungu hatajua.
Na usiwahi kufikiria kuwa utaishi na kwenda njia yako mwenyewe, na kama usikabiliane na Mungu. Hiyo ndio amehitimisha nalo mwandishi. Utakutana na Mungu aliye hai ambaye neno lake litapenya na kuweka wazi maisha yako, na itakupasa kuinua kichwa chako uso kwa uso na kufunuliwa wazi na kabisa kwake. Utakuwa utupu kama anavyosema. Na kwa hiyo nahitimisha leo kwa kusema, wakati unasikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana wetu asifiwe. Na kama hujaliamini neno lake la uzima, na ukaribisha ufanye hivyo sasa. Kama hujaamini neno la Mungu la uzima, na kukaribisha ulisikie sasa. Mafundisho haya hasa hasa yameonyesha kwamba unahitaji kujisalimisha kwa Yesu na kuliamini neno lake. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ni wewe ni mmojawapo hao, naomba ufuatie sala hii ambayo ukimaliza utakuwa umeupata wokovu. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako la uzima. Nimefahamu kwamba ni imani katika neno lako itakayoniletea wokovu. Na kuja kwako kwa kuamini, na kuja kwako kwa imani katika ahadi zako zote. Ninatubu dhambi zangu na kuomba unisamehe dhambi zangu zote na unipokee uwe Bwana na Mwokozi wangu daima. Naomba yote kwa jina lako. Amina. Tayari kama umeomba hii sala kwa kuamini, umeshapata wokovu.